Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa tuanze kwa kutoa pole kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na tuliyekuwa tunampenda rais wetu JPM John Pombe Magufuli, na jana tulimstiri, so bado maombolezo yanaendelea, lakini tumeona wacha tuwasogezee bwana stori ambazo zilikuwa zimeshapita kipindi cha nyuma kuhusiana na hawa mastaa wetu, kwa sababu Together Online naanza kuona hapa comment tofauti tofauti, watu wanasema bwana, tumeshamstiri basi Together mnaweza mkaendelea kutuletea story tofauti tofauti, na sisi tumeona sio mbaya kwa vile tuko pamoja, wacha tuwasogezee, japokuwa maombolezo bado yanaendelea mpaka tarehe ngapi?
Kweli. Ya kweli kabisa. Okay. Taarifa zingine. Okay. Bado itakuwa ni kwa sababu siku 21 za maombolezo, kwa maana yake hadi tarehe 8 mwezi wa pili ndo maombolezo yanaisha, lakini kwa sababu tumeshamuhifadhi kwenye nyumba yake ya milele, kwa mambo mengine lazima yaendelee.
Mpaka tarehe 8. Yeah.
Tumeshakubali, tulipokea hili swala na tumeshatimiza, maombolezo mengine yataendelea na kila mtu atakuwa anamwombea kwa namna yake.
Kweli. Kweli. Sasa tuko na Zari the Boss Lady. Unajua Zari bwana siku ile tarehe 17 kipindi Mheshimiwa Rais Samia anatangaza kwa umma kwamba tumeondokewa na aliyekuwa rais wetu Magufuli.
Okay. Okay. Okay.
Zari the Boss Lady bwana alikuwa ameandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini baadaye akafuta.
Kwa mifuta.
Baada ya kugundua kwamba kumbe nimesema hivi, kumbe taifa bwana
Lipo kwenye msiba mkubwa.
liko kwenye msiba mkubwa, so akawa amefuta, lakini alikuwa ametuandikia Watanzania.
Kwa maana yake dongo, alikuwa amepiga dongo wa Tanzania. Lakini mimi nimemkubali sana kwa sababu alitumia heshima sana kwamba kuna tatizo kubwa, alafu tena mimi niache ujumbe huu uendelee uwe kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Ndio.
Kwa maana akasema, hapa nitakuwa nimezingua sana. Acha nifanyeje?
Nifute.
Ndio, kwa sababu pale comment zingekuwa nyingi sana. Watu wangekuwa na comment hivi na hivi nini, wangekuwa kwa hiyo wewe huoni si nini nini, kwa sababu alikuwa amepiga kijembe kwa Tanzania, lakini Watanzania wakati wanapiga kijembe tulikuwa tumepata taarifa na tatizo kubwa, yani la msiba.
Kwa manake lisinge kuwepo tatizo hilo, nadhani Watanzania sasa wangekuja kuelezea kwamba kwa nini tuko kimya.
Ya kwa nini wangefunga mambo mengi sana. Kila mtu angeongea la kwake.
So Zari bwana, yeye kitu ambacho alikiandika, aliandika kwamba vile nachungulia drama na kiki za Insta ila sioni kitu, mbona kimya jamani? Alafu huu ujumbe kauandika kwa Kiswahili, manake ni kwa Watanzania, kwamba vile nachungulia drama.
Okay. Kwa Tanzania.
Ukimwambia mtu ambaye anaishi Germany kule, ukimwandikia mtu ambaye anaishi Italy, ukimwandikia mtu Marekani.
Inakuwa maana mara nyingi waga jumbe zake zinakuwa zinawalenga wale wasisi wa bongo bongo, yani wana East Africa kiujumla, kwamba vile anaangalia, yani maana Instagram yake mwenyewe anajua kwamba wanaonifuatilia wengi wanatokea Tanzania, ndio maana hata ujumbe waga akiandika anaandika kwa ajili ya sisi wa Tanzania.
Wasisi. Atakapopenda.
Yeah.
Lakini muda mwingine akiandika kwa wote, unaona anaandika Kiingereza.
Kwa Kiingereza ya kwamba hivi hapa hivi anashauri watu be inspired ni nini, vile anakuwa anaandika kitu kwa ajili ya watu wote. Lakini ukiona hivi vitu kama hivi, ujue anawalenga watu wa East Africa.
So anasema kwamba vile nachungulia drama na kiki za Insta ila sioni kitu, mbona kimya? Na kweli bwana, kipindi bado hatujapewa hii taarifa kidogo, kulikuwaga na habari ambazo yaani kulikuwaga hamna habari za kukiki tofauti na kina Harmonize.
Okay. Okay. Tofauti wa kina Harmonize, wana nani, lakini hakukuwa na issue kubwa sana. Kwa maana yake Zari pia waga ni mtu ambaye anapenda kumbe, yani ana, au yeye au anahisi kama vile bila mimi Insta wabongo hawana story mpya.
Sasa unajua yeye tena ndugu yangu ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana.
Kwa sababu mtu
Kwa hiyo manake ila kama sio bila yeye Bongo hamna story mpya sana. Sema lile penzi lake mara sijui
limebuma, liongelewi nini vitu kama hivyo.
Mimi sijasema, wewe ndo umeisema kavu kavu kama ilivyo.
Tunaongea tu live kwa sababu unajua nini? Huenda hata yeye mwenyewe kuona kama story mpya haipo, anachungulia Insta afu haoni story mpya.
Wakati na yeye anaposti.
Kwa wakati yeye mwenyewe kiasi anaposti story za mpenzi wake, anaposti yuko hivi na hivi na mpenzi wake. Sasa yeye mwenyewe manake inaonekana kumbe kuna wakati watu hawataki kufuatilia si maisha ya watu, wanaamua kucheza tuna kila mtu na maisha yake. Inabidi ajiongeze kwamba huenda Watanzania si wameamua kumove on kwa sababu nimewachamba sana, nimewaongea tofauti tofauti, kwa hiyo inabidi kila mtu afanye shughuli zake.
Lakini nadhani wataweza.
Wanaweza ndugu yangu. Kwani unaona si hivi penzi lake sio kama umeshambulia kivi.
Watanzania wataweza kumove on kwa Zari?
Wapo wachache ambao wanaweza, lakini kuna wengi hawawezi. Ni kwa sababu unajua kuna watu wengine wamemfahamu Zari the Boss Lady kitambo sana. Wameanza kumfuatilia, si enzi hata Instagram haipo. Kwa hiyo maana yake wanamfahamu Zari ndani nje.
Ndani nje. Sasa hapa naona kuna baadhi ya wabongo bwana walichukua hii posti na kuja kuiposti. Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba du, yelo wowowo limekaa kama sikio la Mwijaku au editing.
Jamani.
Kwamba wowowo
Limekaa kama sikio la Mwijaku. Sasa Mwijaku ana sikio kubwa.
unajua ukiangalia, angalia ile ramani ya sikio. Alafu na wowowo eti jamani, ila watu kwa mingi.
Kwa maana yake ule mduara mzunguko wa hivi wa sikio na watu wana mambo.
Yani mzunguko wa sikio ule na wowowo jinsi ambavyo limekaa.
Watanzania watu ni hatari, wanajitegemea kabisa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba una nini lakini wewe jamaa, kwa sababu kwamba limecheka hatari, kwa sababu kwamba limekaa kama boxing gear
Ya gari.
ya gari.
Da.
Kuna mwingine anasema kwamba hivi, anasema kwamba okay, hivi anasema kwamba hivi una nini lakini wewe mbona ufanani na mambo yako aisee. Kwa sababu kwamba naomba ushow love kwenye posti zangu. Sijui kwa kuposti nini sasa. Sasa kwamba kuna msiba jamani, au umesahau? Nadhani bado ulikuwa hujatangazwa, au sio?
Yep.
Mwingine sasa kwamba aliyekuwa naye hana kiki. Tumemsahau siku hizi.
Kwamba mwanaume aliyenea sasa hivi hana kitu kipya cha kuweza kuwashtua Tanzania.
Hana kiki.
Lakini kuna kipindi huenda kipindi kina Harmonize na Kajala wasingekuwa na penzi lao, kwa sababu Zari ameingia, Harmonize naye kashaingia mjini. Sasa ikabidi watu washabikie sana penzi la kwao la nyumbani nyumbani, na Zari wakawa wamemweka pembeni.
La kibongo.
Kwa hiyo hata Mange Kimambi aliweza kusema kwamba Zari asingekuwa Harmonize, wasingekuwa Harmonize maana yake angekuwa anaongelewa yeye, na yeye alifanya makusudi kuposti picha zile za na mpenzi wake ili atrend, lakini akajikuta Harmonize ndo habari ya mjini, wakashindwa kumuongelea sana kivile, wakawa wamempiga chini.
Aongelewe. Mwingine sasa kwamba mwambie Simba atoe kiki tena, ako kwenye kazi bwana.
Da, kwamba mwamba sasa hivi yuko busy Simba.
Simba. Huyu mwingine anasema kwamba naomba ushow love kwenye posti zangu, sijui afanywaje. Kwa sababu kwamba siku hizi Diamond amegeuka Alikiba, yani anapitwa hadi na Alikiba kwenye kiki. Mwenzake kajitoa muhanga kule kamposti Magufuli. Sijui maana gani?
Tena.
Kwa sababu kwamba pompompo dunia ngumu hii jamani. Kwa sababu kwamba anahitaji aongelewe huyo, lakini wapi?
Zari the Boss Lady.
Mwingine sasa kwamba hebu tupumzishe dada na shepu yako inaenda na kurudi.
Jamani, watu wana mambo. Siku nyingine inaonekana ipo, siku nyingine haipo.
Sasa kwamba huyu naye anapenda tu kuongelewa, hana lolote. Sasa kwamba no, anasema baby nimwite Lola. Anasema kwamba baby nimwite Lola aje. Sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba Zari tatizo kaisha sana. Kaishi sana Vingunguti, ndio maana hawezi acha Uswahili, na hapo kute anapiga picha na nyumba yake ina mende wa kutosha tu. Zari kaishi sana Vingunguti, ndio maana Uswahili wa kutosha.
Watu wana mambo. Kwa maana yake Uswahili wa kutosha. Sawa sawa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.